Kwa jina naitwa Dr. Ahmad Mohamed Makuwani, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya kinga na nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, mbunge ambaye ni waziri wetu wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ambapo yeye anataka kuiambia jamii kuhusu maadhimisho ya siku ya kunawa mikono duniani ambayo yataadhimishwa leo hii tarehe 15 Oktoba 2021, na tamko hili tunalitoa kwenu nyie wanahabari ili muweze kuihabarisha Tanzania yote kwa ujumla. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta zinazohusika na afya, mazingira na usafi, katika leo hii tarehe 15 Oktoba 2021 inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kunawa mikono ambayo kimombo inaitwa Global Hand Washing Day. Siku hii huadhimishwa tarehe 15 Oktoba kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha jamii kuongeza uelewa na ufahamu kuhusu umuhimu wa kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kama njia madhubuti na rahisi katika kudhibiti magonjwa yanayoweza kuenezwa na mikono iliyochafuka na vimelea mbalimbali vya magonjwa. Nchi yetu imekuwa ikiadhimisha siku hii tangu mwaka 2011 ambapo shughuli mbalimbali zenye kulenga kuhamasisha jamii zimekuwa zikifanyika. Ndugu wanahabari, swala la kunawa mikono kwa maji na sabuni linatakiwa kupewa umuhimu mkubwa na kuzingatiwa na jamii yote mijini na vijijini. Ikumbuke kuwa usafi wa mikono miongoni mwa njia muhimu zinazosaidia sana kujilinda na kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa homa kali ya mapafu, yaani Uviko 19. Wizara imeendelea kukumbusha swala la usafi wa mikono kila mwaka kutokana na umuhimu wake katika kuzuia na kukinga maambukizi ya magonjwa yakiwamo magonjwa hatari kama vile kipindupindu, Ebola na magonjwa mengine ambayo ni kuhara damu, minyoo, magonjwa ya macho mfano trakoma, pamoja na maambukizi ya magonjwa ya mfumo wa hewa kama vile mafua na homa ya mapafu, pneumonia, ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yanaweza kuepukika ikiwa tabia ya kunawa mikono itazingatiwa kikamilifu. Ndugu wanahabari, kama mlivyoambiwa, kauli mbiu ya siku ya kunawa mikono kwa mwaka huu ni maisha yetu yako mikononi mwetu, tutembee pamoja, ambayo Kiingereza inasomeka kwamba our future is at hand, let us move forward together. Kauli hii ya maisha yetu yako mikononi mwetu, tutembee pamoja, ambayo nimeisoma hivi punde, imejikita katika kusisitiza kuwa jamii yetu kwa ujumla tunahitaji kujenga tabia ya kunawa mikono nyakati zote muhimu ili kuokoa maisha kwa sasa na baadaye, hivyo kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Unawaji wa mikono ni kinga tosha ambayo mtu anajikinga mwenyewe. Hii inatokana na ukweli usiopingika wa manufaa katika kuzuia magonjwa ambayo nimekwisha yataja hapo mwanzo. Sote tunahitaji umuhimu huu hasa katika kipindi hiki dunia na nchi yetu inavyoendelea kupambana na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa Uviko 19. Moja ya hatua za udhibiti ni unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na sote nadhani tumeona kule nyuma jinsi gani timu zetu zinavyohamasisha na bado zinaendelea kuhamasisha. Njia nyingine ni pamoja na chanjo, kuepuka misongamano, kuepuka kushikana mikono na kutumia sanitizer na kuvaa barakoa. Ndio maana nilikuwa nawaambia walioko pembeni zangu wakati wavae barakoa. Hata hivyo, kauli mbiu hii inatupa fundisho zaidi la kulinda afya zetu, Na vivyo hivyo kutuwezesha kuimarisha afya zetu, familia na jamii kwa sasa na baadaye, ili kujiweka tayari kwenye uzalishaji viwandani, mashambani na maofisini. Ndugu wanahabari, wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Methali hii inatukumbusha jukumu tulilonalo la kuwafundisha watoto na vijana wetu umuhimu wa usafi binafsi, hususani unawaji wa mikono kwa sabuni. Kwa sasa kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019 zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na UNICEF zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya dunia ya watu wa duniani sawa na watu watatu kati ya watano hunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Katika nchi zilizopo kusini ya jangwa la Sahara, takwimu zinaonyesha kuwa ni asilimia 15 tu ya watu ndio hunawa mikono kwa maji na sabuni. Hapa nchini, kaya zenye vifaa vya kunawia mikono kwa maji na sabuni vimeongezeka kutoka asilimia 21 mwaka 2019 kabla hatujaingia kwenye janga la Uviko 19 hadi kufikia asilimia 41.8 mwezi Juni 2021. Ongezeko hili limetokana na hamasa kubwa na elimu inayoendelea kutolewa dhidi ya Uviko 19 pamoja na kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira yenye kauli mbiu nyumba ni choo. Unawaji wa mikono kwa kiwango kikubwa umechangia kupunguza idadi ya watu wenye magonjwa ya kuhara katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Mimi ni shahidi kwamba takwimu zetu zinaonyesha kwamba kwenye vituo kule watoto waliokuwa wanalazwa kutokana na kuhara wamepungua sana. Kupitia mfumo wa utoaji taarifa za afya imeonyesha idadi ya watu wenye magonjwa ya kuhara wanaokwenda kwenye vituo imepungua kwa asilimia 15, yaani kutoka watu 2,630,795 kwa mwaka 2019 ikashuka mpaka 2,233,332 mwaka 2020, sawa na wagonjwa 393,463. Lakini kwa watoto kama nilivyosema, tumeona takwimu kabisa kwamba hali ya watoto wanaopata shida za kuharisha imepungua kwa kiasi kikubwa. Ndugu wanahabari, usafi wa mikono ni moja ya misingi ya kutambua jamii kuwa ni wastaarabu. Ndio maana hili neno limetolewa kutoka kwenye Kiarabu, ustaarabu. Hatuwezi kuwa na afya bora kama hatujawekeza kwenye masuala muhimu ya kulinda afya zetu. Neno ustaarabu lina maana pana hasa katika kipindi cha maendeleo, kwani ustaarabu unajumuisha usafi katika nyanda zote. Kwa muktadha huu, ni matumaini yangu unapoitwa mstaarabu katika jamii yetu, tambua kwamba wewe ni miongoni mwa watu wasafi wanaozingatia kanuni zote za afya. Ni matumaini yangu sote kwa pamoja tutabadilika katika kuhakikisha kaya zetu zinakuwa na vifaa vya kunawia mikono nyakati zote muhimu, ambazo ni kabla ya kula, kabla ya kuandaa chakula, baada ya kutoka chooni, baada ya kumsafisha mtoto aliyejisaidia na kabla ya kumlisha mtoto. Tiririka ili kuwezesha wanaopata huduma kutimiza lengo la unawaji mikono. Tatu, sehemu za kuuzia vyakula ikiwamo hoteli, migahawa na mama au babalishe wote wahakikishe uwepo wa sehemu za kunawa mikono zenye maji tiririka na sabuni ili kuwapa nafasi wateja kunawa mikono kabla na baada ya kula. Nne, kila kaya ihakikishe inakuwa na kifaa au chombo maalumu kwa ajili ya kunawa mikono baada ya kutoka chooni na wakati wanaporudi kwenye shughuli za kila siku. Na mwisho, Namba 5, maeneo mengine yenye mikusanyiko, stendi za mabasi, masoko na vituo vya daladala, wahakikishe vifaa vya kunawia mikono pamoja na sabuni vipo wakati wote. Ndugu wanahabari, vile vile ninaelekeza sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza yafuatayo. Mosi, kuendelea na utoaji elimu ya afya kwa jamii kwa kutumia vyombo vya habari vilivyopo katika mikoa na halmashauri.